Tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo ni afueni kwa baadhi ya wakongwe ambao wametekelezwa na jamii katika wadi ya Ang'omoro, eneo bunge la Teso Kusini katika kaunti ya Busia, baada ya kutembelewa na kikundi kimoja cha wanawake kutoka dini ya Kiislamu mjini Busia kwa lengo la kuweza kuwatia moyo na kuweza kuwapa vyakula, mavazi na usaidizi mwingine, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Robert Malala.
Waswahili husema kwa kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Ni kauli ambayo imedhihirishwa na kikundi cha wanawake wa dini ya Kiislamu mjini Busia cha Jamaa Star, ambacho lengo lake ni kuwatembelea Wakongwe ambao wametelekezwa na jamii na sasa wamesalia kuishi maisha ya uchochole. Akiongea na kituo hiki kwenye boma la Sofia Akumu mwenye umri wa miaka 75 ambaye alifanikiwa kuzaa watoto 10 japo 8 kati yao kaaga dunia na mmeo kufariki miaka kadhaa zilizopita. Mwenyekiti wa kikundi cha wanawake hao Fatuma Nafula amesema kwa lengo kuu la mradi huo ni kurejesha matumaini kwa wanawake wakongwe ambao wamesahaulika maishani.
Tumeona kwamba sisi kama wakina mama, kuna mama zetu ambao wametelekezwa. Kama viongozi, kama jamii, ni jukumu letu kutembelea wakina mama ambao umri wao umeenda. Tumeona wamama wako peke yao, wameachwa, hakuna mtu ambaye anaweza kuangalia. Lakini sisi kama wakina mama wa Jamaa Star tumechukua huo mwongozo tuweze kuwatembelea wakina mama. Tusiwe tunawacha mama zetu wanakaa na upweke, wanastahili kupewa mapenzi kama mtu mwingine yule.
Kwenye hafla hii ambayo imefanyika katika wodi ya Ngoromu na wakongwe hao kupewa vyakula, mavazi, sabuni na bidhaa zingine za matumizi ya nyumbani, Bi Fatuma amesema kwa amenuia kufika maeneo yote ya kaunti ya Busia ili kuhakikisha kuwa wanashiriki upendo wao kwa jamii, huku akitoa wito kwa makundi mengine ya wanawake kuiga mfano huo.
Wito wangu kwa wamama wenzangu, tuweze kutafuta akina mama, sio katika jamii ya Kiislamu peke yake, hata jamii nyingine ya Wakristo pia, tushikamane pamoja, tuweze kuwapa mapenzi ambayo sisi wenyewe tungetaka kupewa.
Mama Sofia Akumu na Zakia Muhonja ni baadhi ya wakongwe ambao wametembelewa na kikundi hiki na wanataja baadhi ya masaibu ambayo wanapitia huku wakielezea furaha yao.
Usaidizi hakuna, mtu anakuangalia hakuna. Pale kama nakutatia kitu mwaka ile, yani anasema tu wewe ni mubaya. Sasa shida hakuna mtu anakusaidia, ndio inaleta mimi nakuwa namna hiyo. Watoto walifariki yote, nafurahi wasichana wangu wananitembelea mimi, nafikiri watoto wangu washarudi, wajakufa washarudi. Yote nashukuru Mungu, mkuwe wazima. Mimi mtangulie kusika mimi, si mimi tangulie kusika nyinyi, hapana.
Kwa hayo yote ni kushukuru, kwa sababu sikukuwa natarajia, hata sikufikiria, lakini nimeona kwa upendo wenyu kunikumbuka, si ni furaha na kushukuru.
Aidha, mwenyekiti wa baraza la maimamu katika kaunti ya Busia Sheikh Ramadhan Musa amepongeza mradi huo na kuwarai viongozi walio mamlakani kuweka mikakati inayofaa ili kuhakikisha kuwa Kongo wanalindwa na kuishi maisha bora.
Na viongozi mara nyingi wanakuwa ni wenye kuwatelekeza kina mama kama hawa baada ya kuwa wamekuwa ni wenye kudhoofika, wamekuwa wanyonge. Kuna changamoto ambayo lazima viongozi wachukue majukumu ya kuhakikisha ya kuwa kina mama kama hawa wanaangaliwa. Ikiwa watakuwa hawawezi kuangalia kina mama kama hawa, hawawezi kuangalia wale ambao ni mayatima, hawawezi kuangalia wale ambao wameshindwa kupata karo ya kuweza kusoma, itakuwa hawana haja tena ya kuitwa kuwa ni viongozi. Ni jukumu lao na hakuna vile wanaweza kulihepa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, asante sana mwenzangu Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka katika